Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imetakiwa kuangalia uwezekano wa kusitisha uamuzi wa kuruhusu uchimbaji wa madini ya urani kutokana na madini hayo kuwa na madhara makubwa kwa maisha ya binadamu, mimea na viumbe vingine. Mratibu wa kitengo cha uwajibikaji wa makampuni na mazingira kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania, Wakili Flaviana Charles, amesema kuwa Tanzania bado haina teknolojia na uwezo wa kifedha kukabiliana na madhara yanayoweza kutokana na madini hayo.
Elimu juu ya madhara ya urani haijawafikia wananchi. Wananchi hawajui urani ni nini. Na juzi tumesikia kwamba kuna mtu au kuna mteja ambaye, sio tumesikia mteja ambaye ametujia, alipakiziwa mchanga wa urani kwenda Malawi na amerudi ameathirika na amekuwa diagnosed au ametambulika kwamba ana cancer. Lakini aliwekewa kwenye gari mchanga akausafirisha, yeye ni transporter na ameathirika. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaendelea watu hawajui. Urani ni zaidi ya madini mengine. Haya ni mionzi ambaye mtu wa Dar es Salaam na popote pale atapata, kwa sababu hewa ni kila mahali, mionzi inasafiri kila mahali.
Tuendelee na Kurasa. Swala la kukomesha uwepo wa watoto wa mitaani bado ni changamoto kubwa katika nchi nyingi barani Afrika, ambapo taasisi mbalimbali pamoja na mashirika yanayohusika na maendeleo ya watoto bado yamekiri kukabiliana na changamoto hiyo. Hayo yamebainika mapema leo wakati shirika lisilo la kiserikali la kimataifa nchini Tanzania la Plan International likieleza mabadiliko yaliyotokana na uwepo wa taasisi hizo katika nchi za Afrika kuhusu kusaidia watoto waliopo kwenye mazingira magumu.
Plan huwa inafanya kazi na watoto ambao wako in stable communities, eh? Na kwa hivyo, kwa sababu sisi tuna mpango ambao ni wa kuwafadhili watoto, wale watoto ambao wako mitaani huwa wanatembea tembea, lakini ni vigumu kuwapata kila mara.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kuisoma na kuielewa vyema katiba ya Tanzania iliyopo hivi sasa kama njia kuu ya kupata maoni ya katiba mpya na sio kuwaza katiba mpya wakati ile inayotumika kwa sasa haizingatiwi. Hayo yameelezwa na wajumbe kutoka Jukwaa la Katiba Tanzania leo wakati walipotembelea kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba ili kukabidhi katiba na kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanywa na tume hiyo wakiwa kama wadau wa kuelimisha mambo ya kikatiba.
Katiba hii bado inaendelea. Yaani sio kwa wakati katiba mpya inatengenezwa basi hii haifanyi kazi. Hapana, hii bado ni katiba inayotuongoza katika maisha yetu. Kwa hiyo itamsaidia mwananchi kwa sababu bado kuna awamu nyingine zinaendelea. Kwa mfano kuna wakisha tengeneza rasimu ya katiba itabidi wairudishe kwenye mabaraza ambayo pia tuliwaulizia kuwa, lakini bado watatueleza zaidi baadaye yakishakuwa tayari, kwa aidha itakuwa ya kwenye wilaya au kwenye kata, bado hiyo haijajulikana. Lakini mwananchi wa kawaida akiwa na hii katiba bado itamueleza, itamsaidia kumwelimisha atakapoisoma na aweze kutoa mchango wake katika hizi awamu nyingine zilizobaki.
Sisi ni Jukwaa la Katiba Tanzania. Kazi yetu kama mnavyojua ni kuhamasisha wananchi washiriki kwenye mchakato na pia kuongeza uelewa, kuelimisha wananchi ili waelewe na waweze kutoa mchango wao. Leo tulikuwa na kazi moja tu, tumetoa mchango wetu kwa Tume ya Katiba. Tumetoa katiba kama 100,000 hivi ili wenzetu wa tume ambao wanaendelea kukusanya maoni ya wananchi waweze kuzipeleka na kuwagawia wananchi ili wananchi wengi waweze kushiriki.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.